Ni muda mfupi tu umebakia ikiwa chaguzi mbalimbali nchini Tanzania za viongozi kwenda kuanza, ikiwa itaanza na uchaguzi mdogo wa viongozi wa serikali za mitaa, kisha uchaguzi mkubwa ambao ndani yake utakuwa na uchaguzi wa madiwani, wabunge, lakini pia uchaguzi mkuu wa rais. Hivyo vyama mbalimbali vya siasa vimekuwa vikizunguka huku na huko kufanya kampeni za kisiasa, wakiongea mambo mbalimbali, ambapo tunaona Chama cha Mapinduzi na Chama cha Demokrasia Chadema pia vikizunguka sehemu mbalimbali vikifanya kampeni na mikutano yao ya hadhara. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hivi sasa kipo kaskazini kule Same, ambapo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe yupo akiongoza mikutano hiyo inayoendelea, ambapo sasa mwenyekiti Mbowe amekuwa kama amekipiga biti Chama cha Mapinduzi, ama amekitangazia kiama hivi fulani chama hicho ambacho kinaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Mbowe akiwa kule Same amesema na kuahidi kwamba uchaguzi huu unaokuja anachukua majimbo yote katika mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha. Hivyo amewaambia CCM ni kama amewatangazia kiama. Msikilize.
Tunapojiandaa kwa chaguzi, tunaanza na ikulu ndogo ya Maore, tunaanza na vijiji, tunakwenda na vitongoji, tunakwenda na kata, tunajiandaa kwa taifa.
Mbowe aliendelea kusema kuwa kama atochukua majimbo yote atajiuzulu kufanya siasa.
Safari hii CCM, haki ya Mungu nawaambia, kama wataokota jimbo moja mkoa wa Kilimanjaro, mimi nitajiuzulu siasa.
Lakini vile vile Mbowe amesema kwamba mwaka 2015 Kilimanjaro walikomba majimbo yote na kuacha majimbo mawili tu.
Uchaguzi wa mwaka 2015 mkoa wa Kilimanjaro wenye majimbo 9 tulishinda majimbo 7. CCM tuliachia majimbo haya mawili, Mwanga na Same Magharibi.
Mbowe aliendelea kuelezea kwamba hata Arusha walikomba majimbo yote 6 na kuacha jimbo moja tu la Ngorongoro, ambapo wananchi hao wa Ngorongoro waliokipigia Chama cha Mapinduzi kura, malipo ya chama hicho kiliwahamisha kutoka Ngorongoro na kuwapeleka kule Tanga Mvomero, na kusema kwamba uchaguzi huu ana hakika chama chake cha Chadema kitabeba majimbo yote.
Tutapiga mzigo wa kufa mtu. Nawaambieni, mkoa wa Arusha kwenye uchaguzi wa 2015 majimbo 7 mkoa wa Arusha, Chadema tuliruka na majimbo 6, tuliwaachia jimbo moja tu la Ngorongoro. Juzi nilikuwa Ngorongoro, nikawaambia wale wa Masai wa Ngorongoro, ninyi ndio mliwapa CCM kura, malipo yao sasa wamekuja kuhamisha Ngorongoro, wamewapeleka Tanga Msomera.
Mbowe hakuishia hapo. Mbowe ameongea na polisi na kuambia kwamba serikali ijayo itakuwa ni serikali ya Chadema, hivyo polisi wafanye kazi yao kwa weledi bila kupendelea, huku akisema wao watapoingia madarakani watawalipa vizuri na kuwalinda kama polisi wao.
Na sio tu kuruka na jimbo, unaruka na mbunge na madiwani na halmashauri. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo askari wangu wa polisi, mjikumbushe tu kwamba serikali ijayo ni ya Chadema, na serikali ijayo ya Chadema haitakwenda kutafuta askari Burundi. Ni ninyi tu mtaendelea kuwa maofisa wetu, tutawalipa vizuri, mafao mazuri, mavitendea kazi vizuri, na askari wetu muwe na heshima, na wananchi warejeshe tabasamu kwenye mioyo yao, si ndio jamani?
Watu wengi wanaofuatilia upande wa siasa wanasema haya Mbowe aliyosema ni kama vile amemtangazia Rais Samia kiama, ama kama vile amepiga biti fulani vizito Chama cha Mapinduzi, kwani amesema serikali ijayo ni ya Chadema, akimaanisha kwamba watashika kuanzia kiti cha urais, lakini wabunge na viongozi mbalimbali. Hili ndilo lilotokea, na sisi Yetu News ni kazi yetu kukuletea wewe mpenda siasa, lakini mpenda habari, vile vyote vinavyotokea. Tuachie komenti yako hapa chini kwa lolote.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.